Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER kuweza kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Kama ndio kwanza nafungua TV yako, kipindi hewani ni MEDICOUNTER kinazungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Jina langu Dr. Prosper. Fuatana nami basi uweze kufahamu nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako. Leo hii tutazungumzia usafi wa afya ya kinywa na meno. Si jambo geni sana kusikia neno hili, lakini si vibaya pia tukikumbushana juu ya usafi wa afya ya kinywa na meno. Naye hapa daktari wa afya ya kinywa na meno kutoka hospitali ya Aga Khan iliyoko jijini Dar es Salaam atakuja kutuambia ni kwa namna gani tunatakiwa kutunze vinywa vyetu ili kuepukana na harufu mbaya, lakini pia jinsi gani ya kusafisha kinywa ili kuepukana na harufu mbaya, lakini pia kuepukana na magonjwa ya meno. Fuatana naye basi uweze kujifunza mengi juu ya mada yetu hii ya siku ya leo ya utunzaji wa afya ya kinywa na meno.
Kwa nini meno yanaharibika? Sababu za meno kuharibika. Okay? Kuna vitu vinne ambavyo vinachangia kwa meno kuharibika. Ya kwanza ni kuwepo kwa jino itself. Yaani ukiwa na jino, hilo jino litatoboka, litaoza. Mtu kibogoyo hataoza jino. Akipiga mswaki, asipopiga mswaki, yote sawa tu kwake. Hatopata maumivu ya meno. Sawa? Ya pili ni kuwepo kwa bakteria mdomoni, ambao hiyo kwa mtu yoyote duniani ipo tu. Mtoto mchanga mpaka mtu mzima lazima atakuwa na bakteria mdomoni. Okay? Ya tatu ni carbohydrates, chakula. Hiyo chakula sasa level inakuwa ina vary. Inakuwa either ukila wali utakuwa na carbohydrates, ukinywa soda ina carbohydrates, ukila chocolate yote ina carbohydrates. Hiyo ni chakula cha bakteria ambayo itaozesha meno. Ya nne ni muda. Hawa bakteria wanahitaji muda kuozesha jino. Okay, bakteria watakula, natumia neno kula, lakini bakteria wata process hiyo carbohydrate chakula ili wa produce acid, tindikali. Hiyo ndio itakuwa inaozesha jino. Okay? So lazima hizo factors nne zinakuwa zinatakiwa ili jino lioze. Ukishajua hayo vitu vinne kwamba haya ni sababu ya kwamba meno lazima meno yanakuwa yanaoza. So huwa jinsi ya kujali meno muhimu sana, iwe mtoto mchanga au mtu mzima, unakuwa unasafisha kinywa. Kwa mtu mzima kwanza naanza, lazima upige mswaki asubuhi baada ya chai au tunasema baada ya breakfast, na usiku kabla hujaenda kulala. Usiku watu wengi wanafanya kwamba baada ya chakula cha jioni anaenda kupiga mswaki, alafu then baadaye anaangalia mechi, anaangalia TV, wanakula crisps, wanakula biskuti, and hiyo in fact inakuwa inaozesha meno zaidi. Ndio maana huwa tunasema ni kabla hujaenda kulala unapiga mswaki then unaenda kulala moja kwa moja. Okay? Na baada ya chai ni sababu ni hii hii kwamba mabaki ya chakula yasiwepo. Ni kwa after breakfast unapiga mswaki and then unakuwa you continue with your day. Okay? Kwa mtoto mchanga ambao hana meno. Mtoto mchanga ambao hana meno, mama akishamnyonyesha, mtoto ambao anakuwa ananyonya maziwa ya mama. Mtoto akishanyonyesha, unachukua kitambaa safi ambayo ina maji safi, unakuwa unafuta fizi ya mtoto. Unakuwa unafuta mdomo, kinywa nzima unasafisha pamoja na ulimi. Ni muhimu sana. Mzazi au mlezi anachukua kitambaa kisafi, anakuwa anaidip kwenye maji safi. Okay? Sio lazima iwe dawa, haina shida. Ni maji safi tu, alafu unakuwa unasafisha kinywa chake chote pamoja na ulimi. Unakuwa lazima unasafisha. It takes every after feed inakuwa vizuri, kila baada ya ukishamnyonyesha na ukimsafisha inakuwa vizuri, lakini usiku lazima utake care kwamba unakuwa unamsafisha. Kwanza kabisa mtoto kunakuwa na meno ya utoto na kunakuwa na meno ya utu uzima. Okay? Meno ya utoto yatakuwa 20 tu. Okay? Na meno ya utu uzima yanakuwa 32. Okay? Kunakuwa na 4 sets, kunakuwa na aina nne ya meno. Ya juu ya mbele yanaitwa incisors. Haya yanakuwa na incisors ni meno manne ya juu na manne ya chini. Yanakuwa yanafanya kazi ya kukata, huwa tunaita cutting. Okay? Yanakuwa yanakata kama chapati nini, watu wanakuwa wanatumia sana meno ya mbele.
Okay, canines pia inakuwa na serve hiyo hiyo purpose, inakuwa inafanya kazi hiyo hiyo, lakini kwa mfano simba actually ukimuona, umeona meno yake inakuwa kwa ajili ya kuchana, ile inakuwa anafanya kazi ya kukata. Okay, lakini pia canines inakuwa muhimu sana. Canines inakuwa nguzo ya mdomo, huwa tunaita nguzo ya mdomo, ni meno muhimu sana, vichomo. Okay, then unakuja premolars. Premolars haya pia yanakuwa yanafanya kazi ya kubalance bite ya kwanza, ya pili inakuwa fanya kazi ya kutafuna chakula, lakini percentage, asilimia kidogo. Okay, then inakuja magego, molars. Molars kunakuwa na primary molar, okay, unakuwa na set tatu za molars. Unakuwa na secondary, then unakuwa na tertiary au huwa tunaita meno ya akili, wisdom teeth, ni set ya mwisho. Okay, yote haya ambayo yanakuwa yanafanya kazi ya kusaga chakula. Kuna technique gani ambayo tunatumia jinsi ya kupiga mswaki? Okay, watu wengi huwa tunakosea, tunapiga mswaki this way. Huwa inaitwa horizontal brushing, huwa siku hizi haitakiwi, yani it's not recommended. Au inakuwa hivi vertical, hiyo pia siku hizi haitakiwi. Siku hizi kunakuwa na inaitwa technique ambayo inaitwa modified Bass technique, ambayo unakuwa unashika toothbrush kwenye angle 45 degrees. Okay, unaweka unaitilt kidogo toothbrush, then huwa tunapiga round and round. Okay, kila jino inakuwa na sehemu tatu, inakuwa sehemu ya nje, inakuwa na sehemu ya katikati, inakuwa na sehemu ya ndani. Okay, so we have to cover, huwa tunaanza meno ya nyuma, we have to cover kila sehemu. Kwa nini huwa tunashika toothbrush kwenye 45 degree angle is wakati ukishika toothbrush straight, okay, unapigisha mswaki hivi, huwa unakuta unaacha this spacing, okay, unaacha nafasi hizi. So wakati ukishaweka angulation ya 45 degree angle, okay, unapiga round and round, unakuja kucover sehemu yote, kila kona ya jino. So once you hold it, unakuwa unapiga mswaki round and round. Okay, hapa ni kwa nje. Kwa katikati huwa tunapiga kawaida tu, unakuwa unashika firm and then unakuwa unapiga kawaida tu. Maeneo haya unakuwa unatumia tip ya toothbrush yako, okay? Kwa sababu hii haiwezi kafit hivi, unakuwa unatumia tip ya toothbrush unapiga round and round. Unakuwa unatakiwa upige mswaki kutwa mara mbili, minimum inakuwa dakika 2. Ukishamaliza kupiga mswaki meno, lazima upige mswaki ulimi. Okay? Kupigisha mswaki ulimi ni lazima kila baada ya kupiga mswaki meno. Okay? Then inakuwa recommended huwa tunatumiaga floss. Floss ni kamba ya kusafisha kati ya jino na jino. Hii inaitwa floss. Okay? Ukishakata unakuwa unaikunja. Hii ni traditional floss, huwa tunatumia hii. Hii ni nyuzi ambayo unakuwa unasafisha kati ya jino na jino. Kinywa ni eneo, tuseme eneo huwa ni organ muhimu sana. Mdomo ni muhimu sana kwa kujali afya ya binadamu, kwa sababu yani huwa tuna chakula kinaanza digestion kinywani, unatumia meno. Yani usipoanza digestion hapa utakuwa unaendelea kupata matatizo mengine, unapata madhara mengine. Okay, so we have to take care, yani lazima tujali kinywa yetu. Usafi wa kinywa ni muhimu sana. Pia kwamba ukishaona kwamba umetokea tatizo kinywani, labda jino linauma au umegundua kinyama ambao yani haiko growth yake haiko vizuri, yani umeona unknown growth au umeona umegundua kitu ambao haiko sawa kinywani, lazima umuone daktari, usisubirie. Okay? Na inakuwa vizuri kwa checkups za meno, inakuwa kila baada ya miezi 6, ukikosa yani kwa mwaka mara moja, lazima umuone daktari wa kinywa na meno kwa ajili ya usafi wa kinywa na meno. Muhimu sana. Na pia kuna kuwaga na mswali kwamba kwa nini mdomo unanuka. Pia hapa ni kwa sababu ya kupiga, yani kuto kupiga mswaki ulimi. 90% ya bakteria wanaishi kwenye ulimi, so inakuwa muhimu sana kupiga mswaki ulimi. Yani ukijumlisha na kupiga mswaki kutwa mara mbili, unapiga mswaki asubuhi, okay, baada ya breakfast na asubuhi kabla hujaenda kulala, hapo hapo unakuwa unapiga mswaki ulimi.
Naitwa Emmanuel Hudson, niko kitengo cha microbiology katika hospitali ya taifa Muhimbili. Baadhi ya hizi kazi tunazozifanya kwa wagonjwa, watu wenye matatizo ya mkojo, tunaotesha huo mkojo, tunaotesha choo kwa watu walioathirika na kolera au wana diarrhea isiyoisha. Tunaweza kuangalia wadudu wa aina mbalimbali tunaweza kuwapata ili kustopisha hiyo diarrhea yao. Kwa mfano, tunaweza kupata Shigella au Salmonella, Campylobacter jejuni, Campylobacter coli na wengineo ambao tunaweza kuwapata kwenye haja kubwa. Kwa leo tuzungumzie blood culture kwa watu wanaopata septicemia kwa ajili ya kupata recurrent fever zisizoisha. Septicemia ni bakteria ndani ya damu ambao wanaleta homa kali, ukidhani ni malaria, kumbe si malaria, bali ni wadudu ambao wako ndani ya damu wanaleta sana homa kali. Chanzo chao bakteria wanaweza kuingia kwenye mpasuko wa aina yoyote, kama hizo na kidonda au umepata infections nyingine ndani ya mwili, wadudu wale wanajitokeza, wanaanza kuzunguka mwilini mwako na kuanza kushambulia chembe chembe nyekundu za damu. Once wanaposhambulia zile chembe chembe nyekundu za damu ambazo wanakula kama chakula chao, kwa wewe lazima utaanza kuchemka homa. Na unapoanza kuchemka ile homa ndio tunaita septicemia. Hawa sosia hawa wanaweza kupatikana kwenye udongo, mavumbi, au magari inapotembea unakopulizia ile vumbi kubwa lile, unaniheli ile, unapata vile vile infections. Usipovaa viatu, usipovaa viatu vyo cover, vile vile kuna mipasuko mbalimbali ndani ya mwili wako, wana penetrate, wanaingia pale. Kwa wakiingia pale hao, basi hao ndio wanaweza kusababisha maumivu makali kama hayo ndani ya damu. Endapo kama ni septicemia yenyewe, Panadol haiwezi kuua, sababu ile mpaka ufanye uweke uoteshe damu. Ukishaotesha hiyo damu, waote hao wadudu. Ukishaota wadudu wawekee dawa, inaweza kuwaua hao wadudu bakteria, ndio wewe utaweza kupona. Na especially kwa watoto wanakuwa hawana kinga nzuri ya mwili au wanapata sana homa kali kama hizo, na ndio wengi wateja wanaokuja zaidi hapa kwa watoto wadogo. Homa ya septicemia ni kali mno kiasi ambacho joto lake huwa halishuki, linaendelea moja kwa moja. Kwa hiyo tunajua hii ni septicemia. Lile la malaria kidogo huwa linaweza likatulia kidogo, lakini la septicemia linakuwa ni kubwa zaidi kupita la malaria. Joto inaenda kupanda mpaka 39 mpaka 40. Kwa hiyo inapopanda hiyo, inapochemka kipindi hicho ndio kipindi kizuri cha kuchukua hiyo damu kwa ajili ya uoteshaji. Wakati ukichemka ndio unachukua hiyo damu ili uioteshe uweze kujua ni nini kiko ndani ya huyo mgonjwa mwenyewe. Na sasa tuna mashine ambayo ikishachukuliwa hiyo damu ikiletwa hapa kwa ajili ya kuotesha, ambayo ni BACTEC, inachukua tu siku 5 au hata kama ni leo homa kali bakteria wapo, baada ya lisali moja au masaa matatu inatoa majibu kama kuna bakteria ndani. Ikishaletwa damu kama hii kwetu, imeshatolewa, ina broth ndani. Huku chini naona hivi vitu viko huku chini. Hii inaitwa lenses. Kazi ya hii lenses iliyoko huku ndani inapasua chembe chembe nyekundu za damu. Ikishapasua chembe chembe nyekundu za damu, wadudu wanatoka, wanaanza kula chakula kwenye broth humu ndani, wanazaliana kwa wingi mno. Ni rahisi sasa hata antibiotic ulikuwa umepewa za aina mbalimbali hospitali iliyotoka inaharibu zile antibiotic zote ulizokula. Ikiziharibu zile antibiotics zilizokula, bado wanastahimili kuendelea kuzaliana. Kwa hiyo inatoa jibu ya kwa kweli kuna mdudu humu ndani, tunaitoa hiyo damu yako na kwenda kuotesha. Sasa angalieni tunaviweka ndani ya mashine kwanza hiyo damu.
Baada
Baada ya kuwa tumeipata damu kutoka kwa mgonjwa, kwa zoezi ninaloenda kuelezea ni jinsi ya kupanda damu ili tuweze kugundua katika damu tuliyoipata kuna mdudu wa aina gani, kama mwenzangu alivyotoka kuelezea. Kwa kitu cha kwanza tunachokifanya, tunahakikisha ile damu imekuwa booked, yani imekuwa ordered katika system ya maabara. Tunahakikisha kwamba tuna fomu ya mgonjwa ambayo imeendana, tumehakikisha kwamba barcode iliyoko kwenye chupa na kwenye fomu ni sawa, ili kutokuchanganya majibu ya mgonjwa. Kitu cha kwanza tunafungua mashine yetu. Okay. Tukishafungua mashine tuna scan. Tukisha skani tunaingiza namba ya mgonjwa katika mashine yetu ambayo hii ni namba 55. Then tuna enter. Tukishamaliza tunaiweka damu yetu katika mashine. Baada ya hapo tunafunga mlango huu. Tukija kwenye system inaonyesha kwamba ile sample imeshaingia ndani ya mashine. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuingiza information na taarifa za mgonjwa. Tunaenda kwenye specimen, tunaingiza tena namba ya mgonjwa ambayo ni 55, tuna enter. Tukishamaliza kuna hii icon imeandikwa service. Service inamaanisha huyo mgonjwa ametoka ward gani, either ni nje ya hospitali ama ni ndani ya hospitali. Tunaingiza kwa mfano hii ya mgonjwa wetu imetoka ICU. Tunaingiza. Tukishaingiza tuna save hizo information za kwanza. Tuta add another information, identity ya mgonjwa pamoja na jina la mgonjwa. Tutakliki kwenye identity ya mgonjwa, tutaandika jina lake, then naiingiza. Then nitashuka kwenye row ya pili, kwa nitaingiza namba ya mgonjwa. Nikishamaliza nita save. Nikisha save nita exit. Ina maana information zangu za mgonjwa nitakuwa nimeshaziingiza kwenye mashine. Kwa hiyo sasa kama ile damu concentration yake ya wadudu imekuwa ni kubwa, inaweza ikadetect ama ikatambua ndani ya siku 1 mpaka siku 5. Kwa kama concentration ya yule mdudu ni kubwa, kwa ndani ya siku 1 inaweza ikagundua kwamba kuna mdudu. Kwa hiyo tukishagundua kuna mdudu, mashine itatupa alarm. Alarm ya kwanza ni kama hii unayoiona hapa. Hii ni alarm. Alarm hii inatoka kwa in form of color, kwamba inaonyesha kwenye pati hii kuna sample ambayo imetoka haina mdudu. Yaani siku 5 zimefika na huyo mgonjwa hajawa detected na aina yoyote ya mdudu. Kwa hiyo tutafungua then tutatoa. Lakini in case tutakuta ile sample ina mdudu, itatoka alarm nyekundu. Either katika sehemu yoyote itatoka alarm nyekundu, na alarm kabisa inapiga kwamba ti ti ti, inakualert kwamba it's a danger, kwamba kuna chupa ambayo ina ya mgonjwa ambayo ina mdudu. Kwa hiyo tunachokifanya baada ya kutoa, kwa mfano moja kwa moja tuende kwenye ambayo sasa ina mdudu. Tutatoa ile sample kutoka kwenye hii mashine, then tutaenda kufanya kitu kinaitwa subculture. Subculture ni kama kumpanda mdudu sasa, kumuona in physical way kwamba huyu mdudu ni either ni E. coli ama ni pseudo ama ni Staph aureus, ni aina ya wadudu, aina ya bakteria. Kwa hiyo tunachokifanya tutatoa sample yetu, tutaiscan, tukishaiscan sasa tunaenda kuifanyia kitu kinaitwa subculture.
Baada ya damu yetu kuwa positive, tunaileta kwenye self cabinet chamber kwa ajili ya uoteshaji. Na wakati wa uoteshaji tunatumia aina mbili ya plate. Plate ya kwanza ni hii, ni clade ambayo ina differentiate lactose fermenter na non lactose fermenter kwa mdudu wetu. Na hii tunatumia blood agar inaotesha general. Na wakati wa kuotesha, kwa vile hii chupa yetu tumeichukua kule, inabidi uiswab juu hapa. Unaswabu hapa juu kuondoa wadudu walioko juu ya hiki kifuniko hiki. Ukisha swabu hii pleti zako unazipa namba ya huyu mgonjwa mwenyewe, namba 62 kwenye pleti zote hizi mbili, B62 na tarehe ya leo. Na uoteshaji wenyewe tunafanya kama hivi. Hapo nimesha swab. Unachukua hiyo sirinji yako, kisha chukua sirinji yako una draw damu ndani ya hii chupa. Baada ya kudraw hiyo damu, unaweka Single drop moja tu kwenye BA, unafunika, unakuja kuweka kwenye red single drop moja, unafunika. Unachukua wire loop, plastic wire loop, una spread pale ulipoweka drop yako ya kwanza ya damu. Unaanza sasa kusambaza damu yako. Naweka hii, naweka kwenye antiseptic jiki hapa. Nachukua wire loop nyingine ya pili, nachukua hiyo blood agar na hiyo naotesha, nasambaza. Nikishamaliza hapo, inabidi sasa nikaweke kwenye incubator maalum ili wadudu wangu waote. Kwa nafungua hii incubator yangu, naweka kwenye incubator ambako wadudu wanataka carbon monoxide, kwa sababu wadudu wengine wako wagumu kuota bila kutumia ile carbon monoxide. Baada ya mdudu kuota, anaonekana kama hivi, amekula damu. Kuna ile beta hemolysis imejitokeza vizuri zaidi. Hii ni beta hemolysis, na mdudu mwenyewe anaapia namna hii. Sasa huyu kwa macho nikimtambua naweza kusema ni staph. Sasa ni staph gani? Staph wako wengi. Kwa hiyo inabidi sasa nifanye identification, nijue ni staph wa aina gani. Na identification natumia Staphylex. Hii ndio Staphylex natumia kufanya identification ya huyu mdudu wangu. Nachukua one drop ya hiyo Staphylex, nasambaza kwenye huu mzunguko huo mmoja huo. Nachukua single colony au na swab huyo mdudu namsambaza hapa. Baada ya hapo naangalia reaction yake. Na reaction yake ukiangalia hapa unakuta kama kuna maziwa yameganda vile. Kwa hiyo hiyo inaashiria kwa huyu mdudu kisha react. Kwa huyu mdudu sasa nampa jina la ukweli, ataitwa Staphylococcus aureus, ambao ni pathogen mbaya zaidi akiwa kwenye damu. Naweza kusababisha hata vile vile kifo, especially kwa watoto wadogo. Najaribu kumchukua huyu mdudu na muingiza tena kwenye hii Mueller Hinton, kumsambaza na kumwekea dawa, anaweza kufa huyo mdudu na mgonjwa wangu akapona. Nikishamwekea hizo dawa hizo, asubuhi yake tena nakuja kusoma kuangalia dawa zangu, je, zimefanya kazi vizuri kwa Staphylococcus aureus au zimefeli. Endapo zime react vizuri hizo dawa, utaona hii zone of inhibition hii. Manake hii dawa imefanya kazi vizuri zaidi, imefuatiwa na hii vizuri zaidi, imefuatiwa na hii vizuri, na hii iko pasho, na hii imefeli kabisa, wadudu wamekuja kuila ile diski kabisa hiyo dawa yangu. Kwa hiyo hii ni kwamba ukimpa mgonjwa hatapona kabisa, ataendelea kupata ile septicemia, mwisho inaweza kumsababisha hata kifo. Kwa hiyo hii ndio na dokumenti kwenye fomu zangu. Nikisha dokumenti naingiza kwenye Jiva, kwenye system, majibu yalikuwa yamesambaa kwa yule mgonjwa kwenye ile ward husika, na tayari matibabu akapewa yanayostahili. Ndio mwisho wa hii blood culture tunavyo process hapa.
Ni matumaini yangu ya kuwa umenufaika vya kutosha kupitia kipindi hiki cha leo, na wewe pia utakwenda kuwa mwalimu wa mtu mwingine ili kuepukana na magonjwa ya meno, lakini pia kuepukana na harufu mbaya kinywani. Hapo kwenye harufu mbaya ningependa tu kusisitiza kwamba wewe ambaye una tatizo hilo, mtu akikwambia usijisikie vibaya, bali mshukuru kwa kuwa ameweza kukusaidia. Utaweza kuwaona wataalamu wa afya ya kinywa na meno, tatizo lako litakwisha kabisa. Nikuacha dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Jina langu Dafrosa Prosper, ndio kuangalia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam 2 ya Azam TV, burudani kwa wote.
Karibu katika kipengele cha dondoo.
Leo tunaangazia jinsi ya kuutunza mswaki kwa ustawi bora wa afya ya kinywa na meno. Mswaki ni kifaa maalumu ambacho kazi yake kubwa ni kusafisha kinywa cha binadamu, kusaidia kuondoa wadudu pamoja na mabaki ya chakula yaliyopo kinywani. Kifaa hiki kinatakiwa kitunzwe katika mazingira ya usafi ili kisije kuwa chanzo kikubwa cha kuleta maradhi kinywani. Ufuatao ni utaratibu wa utunzaji wa mswaki mara baada ya kuutumia. Msishirikiane mswaki. Mswaki unatakiwa utumike na mtu mmoja tu. Safisha mswaki kwa maji ya bomba, kwani yale ndiyo yanakuwa na kasi nzuri ya kuweza kuondoa wadudu kwenye mswaki. Usihifadhi mswaki katika chombo kilichofungwa, kwani utashindwa kukauka na kuua wadudu. Badili mswaki wako kila baada ya miezi 3. Usiweke mswaki chooni, kwa sababu chooni kuna bakteria ambao husababisha magonjwa. Piga mswaki kwa muda wa dakika 2 na kuendelea. Hifadhi mswaki wako kichwa kikiwa juu ili kuwezesha kukausha maji yaliyopo kwenye brashi. Hifadhi mahali ambapo hautagusana na miswaki mingine. Hii itasaidia kutokuambukizana magonjwa. Usichanganye mswaki na dawa za kufanyia usafi, kwani nyingi huwa na kemikali ambazo zinaweza kukusababishia madhara. Usichanganye mswaki na vitu vya jikoni kama sufuria na vitu vinginevyo. Kwa kufuata utaratibu huo, utautunza mswaki wako katika hali ya usafi na kujiepusha na maradhi yatokanayo na wadudu wa kinywa na meno.